Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Barazani ya leo pia na mimi inanishangaza kidogo, lakini tutasonga nalo. Mwanadada msikilizaji anaomba ushauri. Mwanadada anaomba ushauri. Oi, my fellow women. Anasema jamani, mimi nimekaa na huyu msaidizi nyumbani, house help, kwa muda wa miaka 10. Lakini juzi ndo nimegundua kumbe huwa ni mke wa mume wangu. Huyu ndiye alikuwa first wife wa bwana yangu, sorry.
Obe. Obe.
Obegaki Nyasaye.
Obe. Bami.
Watonyarire.
Baminto. Eh?
Anasema kwamba amekaa nyumbani kwake na huyu msaidizi wa nyumbani kwa miaka 10. Lakini juzi ndio amegundua kwamba kumbe huyu dada mjakazi pale nyumbani, huyu msaidizi, huyu anti, huyu yaya, sio yaya tu, ndio maana bwana yake apendagi akienda wala nini wala nini. Huwa ni first wife. Bwana yake aliwahi na first wife na alimwambia waliachana. Akaenda zake, bibi akakubali kuolewa. Amegundua kumbe ni huyu house help ambaye yuko naye kwa nyumba.
Sasa makosa yako wapi? Kama yeye
Ana feel betrayed, eh? Ana feel betrayed kabisa. Anasema kumbe huyu ni bibi mke mwenza, huyu si house girl, huyu kumbe ni mke mwenza.
Okay, Melody, tuelewane hapa kitu kimoja, eh? Kuna mahali amemkosea? Hapana. Yeye si ndio alikuja akamkuta? Eh. So shida iko wapi?
Wala unauliza.
Hakuja akamkuta, ngoja kidogo, elewa Mwala.
Wala unauliza nini?
Mwala hakuja akamkuta. Bwana alimwambiaga huyu mke alikuwa na mke wa kwanza, wakaachana, yule mke akaenda, si ndio?
Eh.
Akakubali akaolewa, amekaa kwa hii ndoa kwa miaka 10, lakini amekaa na huyu msichana mmoja ndio mfanyia kazi pale nyumbani.
Eh.
Ndio amekuja kugundua kumbe yule bibi wa kwanza niliambiwa kumhusu, nikaambiwa kwamba alienda, hakuenda, ndo huyu ambaye naishi naye kwa nyumba. This is not my house help, this is my co-wife.
Si poa.
So nauliza shida iko wapi?
Si poa Mwala.
Unajua, anyamaza Sonko. Inakuwa tatizo kama ukiwa umekosewa mahali, umedhulumiwa mahali, lakini mnakaa mnaishi vizuri
Ai Mwala.
tu kwamba alikuwa first wife. Shida iko wapi?
Ai Mwala.
Ni second wife. Wewe ndio unafaa kwanza, first wife anafaa alalamike, ameletewa mwingine. Eh? What is the problem?
Okay, inaonekana hapo hivyo kwa uelewa Mwala amepata tabu kuelewa mada hii kwamba
Ah, nimeelewa.
Unajua Mwala, kitu cha kwanza huyu hakuwa hata hajaijua, unaelewa? Si issue sio kukosana. How can it, yani we Mwala unaweza niambia kwamba yani mke akuletee yule alikuwa boyfriend, hata wacha sasa bwana alikuwa tu boyfriend yake ndiye amemleta ndio house boy ama hai, utakubali wewe Mwala anavyokujua?
ati ndio shamba boy ama ndio shamba boy ama ndio driver ama ndio driver.
Hiyo haiwezi. Kwa mwanamke tunaruhusiwa kuoa hata
Sikia,
Alafu Ateya, kabla ya kurusha barazani kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kupata mchango wa msikilizaji, kuna kitu kingine ambacho pia mimi nahisi kwamba huyu first wife anafanya wanawake wakati mwingine kidogo unajidunisha. Kama umeolewa na mme wako na uko sawa, uko radhi kuwa mke wa kwanza ama wa pili, wa tatu, mapenzi ni ndani na nje. Mi siwezi nikaishi na wewe kama house help ati mimi ndo nakusaidia kwa hiyo nyumba na in real sense mi najua mi ni bibi yako.
haiwezi.
No, kama nimekubali kwamba tuishi wake wawili ama watatu na unani own na unanipenda, kama wewe ni mwanamume na uko tayari kututunza wote wawili watatu, step up your game. Wewe mwanadada, mbona unakubali kukaa hapo hivyo kama kijakazi?
Na hata huyu wa kwanza
Mi siwezi.
na hata huyu wa kwanza naye alikubaliaje kuja tu kukuwa house help? Eh?
si labda
Ndo nasema, si ndo nakwambia mimi kama ni huyo bibi wa kwanza, mimi niko na issue na huyo bibi wa kwanza hata zaidi. Kwa nini unakubali kukuja kuolewa hapo hivyo kuendelea kufanya kazi kama house help? Wacha kutudhalilisha sisi wanawake. Kama mwanamume anakupenda zaidi, akuweke nje, akupende ndani kwa bedroom, akupende sitting room na akupende nje madukani na kwa wazazi kila mahali.
Ala.
Kwa nini unakaa kwa bwana yako kama house help?
We.
No, wacha kutufanyia hivyo bana, usitudhalilishe watoto wa kike.
Bololo.
yote tutabanana hapa hapa, hakuna shida.
Bololo.
Mume wetu ni mmoja,
Kwa hiyo ajitokeze huyu dada pia amekosea.
Lakini unajua
Kwa hivyo huyu bibi, okay, unajua kidogo Ateya, bibi wa pili kweli ameshtuka, pole kwake, ameshangaa juu alikuwa ameambiwa walikuwa wameachana, pole kwake. Lakini kwa huyu dada mwingine unatufanya tukae desperate. We are not desperate. Mtu akikupenda kweli akutoe nje.
Melody, wewe ndio huko desperate. Kuna watu wako desperate huku nje, usiseme hivyo. Kuna watu wako desperate huku nje.